Watoto wanne wamepoteza maisha yao baada ya moto kuchoma nyumba walimokuwa wamelala usiku wa kuamkia jana, kuamkia leo kumradhi, katika sehemu ya Kamelilo ikiwa iko katika eneo la Eldama Ravine katika kaunti ya Baringo. Bila shaka, kulingana na walioshuhudia kisa hicho, moto huo ulizuka saa 4 usiku na wakati vijana hao walikuwa wamelala, huku juhudi za majirani kuwaokoa zikiambulia patupu. Kamchemenza ana taarifa hiyo.
Biwi la simanzi liliwatanda wenyeji huku wakigubikwa na huzuni katika eneo la Kamelilo, sehemu ya Eldama Ravine, baada ya kushindwa kukabiliana na moto mkubwa uliozuka usiku wa jana na kuiteketeza nyumba hii.
Majirani walijaribu, hata ndugu yangu walijaribu, walikuwa hapa wakiwa na polisi wa Koibatek, wakajaribu sana, lakini hakukuwa na uwezo, manake nyumba yote kabisa kulikuwa kumekolea moshi. Manake hii nyumba ilikuwa ni nyumba ya bao, na hii bao ni bao ambayo imepakwa hii mafuta ya oil.
Mabaki yaliyopo yalisalia kuwa ishara tosha ya ukubwa na ukali wa moto huo uliosababisha vifo vya watoto wanne. Susan Kimani, mamake watoto, anadai kuwa yeye na mumewe mara nyingi hulazimika kulala nje kwa shughuli za kibiashara. Hivyo basi watoto hao hushughulikiwa na kaka zao wawili wakubwa ambao hulala nyumba ya pili.
Baadaye nikauliza huyu kijana mkubwa, kijana huyu mwenye nimepea mzigo amefika? Akaniambia amefika. Nikamwambia sawa, juu naona dalili ya mawingu, sitateremka, nitalala. Huwa nalala kwa rafiki yangu wakati nimefika Ravine, alafu nitateremka baadaye asubuhi.
Hiyo kijana sina alikuja na moto wawili. Sasa kupiga hapa wakakuta moshi ni kali sana. Hata si mwingine aliumia mguu akivuta hiyo mwingine kwa dirisha.
Nilikuja nikipiga nduru. Kufika mahali pale nikakuta nyumba yote imekuwa red. Kuangalia nikaona kuna kijana ni kama alikuwa anataka kujiokoa, amesimama kwa kona. Na hapo ndiye alianguka. Na nikakuwa confused.
Juhudi za waliofika kusaidia hazikufua dafu, huku chanzo cha moto huu kikiwa hakijulikani.
Ninashangaa sijui ni nini iliendelea, kwa sababu kama ni taa, taa ilikuwa na mafuta. Kijana mkubwa alikuwa amezima. Hii taa ilikuwa na mafuta, alikuwa ameenda naye kwa singira yake. Sielewi moto ilitoka wapi. Nasikitika kwa watoto yangu.
Kamche Menza, KTN, Nakuru.